Mbona umesimama?
Sakwa, muda wangu wa kulinda umeshaisha. Muda huo ungebidi uwepo ndani. Hivi mlinzi mkuu anayesimamia himaya zote anazotawala chifu akigundua mpaka muda huo uko nje, uone kama unanitafutia matatizo? Sakwa, hebu niambie tunaelekea wapi?
Damba, hakunaga ngalawa inayokosa mvuvi. Namaanisha kwamba mimi ndo ngalawa na wewe ndo mvuvi. Sawa. Nataka tuende sehemu tulivu ili tukapige stori za mapenzi, kwa sababu mimi nakupenda sana Damba. Halafu mimi ni mjamzito na ujauzito ni wa kwako.
Wewe ni mjamzito na ujauzito huu ni wa kwangu? Sakwa, hivi wewe kama unanitafutia matatizo? Hivi mlinzi mkuu anayesimamia himaya zote hizi akija kugundua hilo, uone kama nitanyongwa?
Yaani hiyo ndo linalokuogopesha Damba? Hivi umesahau kwamba mimi ni binti ninayotokea katika utawala wa madini na babangu ndiye anayetawala vitu vyote hivyo? Kwetu kuna mali nyingi sana Damba. Halafu mimi siwezi kumzalia yule mzee aliyenizidi umri. Na kitu kingine, yule mzee ana tamaa, kwa maana anatamani kukimiliki kiti alichokalia chifu. Na unajua fika kwamba chifu hana mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama chifu akianguka, yeye ndo atakayekalia kile kiti, kwa sababu yeye ni mtu wa karibu sana kwa chifu. Sasa basi, akifanikiwa tu kukalia kile kiti cha chifu, nitamuua kwa gharama yoyote ile, iwe kwa sumu, kivyo vyote vile, na mtoto wetu atakuwa ndiye mtawala wa himaya hii. Kwa usiogope. Nakupenda sana Damba.